Mradi huu wa maji ulikwisha jengwa kutoka kwenye intake, mradi ulishakamilika na kwenye tenki hili. Lakini pia kulikuwa na line ya kuchukua maji moja kwa moja kutoka kwenye intake, yanapita hapa moja kwa moja bila kuingia kwenye tenki hili na kwenda moja kwa moja kijiji cha Kipingo. Kuna tenki la lita 10,000 liko kule. Baada ya kuingia kwenye tenki hilo, yanakwenda kwa watumiaji kwenye kijiji cha Madaba, Lituta na Mtepa. Sasa wale walianza kupata maji muda mrefu kabla kitongoji hiki ambako tenki limejengwa. Kwa nini? Ni kwa sababu hapa tenki hili liko eneo ambako haliwezi likapeleka moja kwa moja maji kwa watumiaji. Kwa hiyo tumejenga tenki lingine la juu hapa. Sasa kazi ambayo ilikuwa inasubiriwa ni kuleta umeme hapa ili umeme huo uweze kuendesha pampu ambayo itayavuta maji kutoka hapa kupeleka kwenye tenki lile ambalo sasa litapeleka kwa watumiaji. Kwa hiyo wiki iliyopita kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma kiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, lakini pia mkuu wa mkoa na yeye akiwemo, waliweza kutembelea eneo hili na kuona maendeleo ya mradi. Miongoni mwa maagizo ambayo waliyatoa ni kwamba TANESCO waache kazi zingine zote wanazozifanya, walete umeme hapa ili pampu hii iweze kusukuma maji kwenda kwenye tenki lile na hatimaye maji yaweze kwenda kwa watumiaji. Lakini leo nimefika hapa wiki moja baada ya maagizo hayo, kazi imekwisha kamilika, umeme umeshaingizwa kwenye kibanda hiki cha pampu na tayari maji yanavutwa kutoka tenki hili kwenda katika tenki lile na tayari yameshushwa kwenda kwa watumiaji. Kwa hiyo tunashukuru sana ziara ya kamati ya siasa, imesaidia kuleta msukumo kwa wenzetu wa TANESCO. Na sasa wananchi wamefurahi sana kwa sababu sasa wanapata maji safi na salama karibu na makazi yao.
Sisi tulikuwa tunachota maji huko kisimani, maji ni machafu, hayatamaniki. Yaani kila unavyoenda hospitali ni typhoid, typhoid, typhoid. Ila kwa sasa tunamshukuru hayati John Pombe Magufuli kwa kutusaidia na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukazia mpaka leo hii tunaona maji yanatoka bombani. Ni jambo la kushukuru sana.
Tulikuwa tuna shida ya maji, tunachota maji mtoni. Kwa hiyo kule kulikuwa una shida sana. Maji yenyewe, kisima chenyewe hicho kichafu.
Mwambie mtoto akija.
Fanya.